Wanaokuchafua ni kazi bure. Wanaokushambulia kiuchawi, kwa maneno, kwa namna yoyote ni kazi bure, hawatakufanya lolote. Yuko Mungu awezaye kukusafisha hata kama wanakuita nani leo, lakini Mungu atakuosha kesho. Hata kama watu wanakuzingizia jambo gani leo, lakini Mungu ataondosha kesho. Sema amina. Wako watu wengi wanaokutegeshea mitego yao, lakini mitego hizo zitateguliwa mchana kweupe wakiona kwa macho yao. Wako watu wanaopambana na wewe kwa namna wanazojua, lakini wakati wanaandaa silaha zao, na jeshi la mbinguni pia linaandaa silaha zake. Wakati wanaandaa mitego yao, na Mungu anaandaa kutegua kwa jina la Yesu. Sema amina kama uko hapo. Usiruhusu moyo wako kuumia, kuteseka kwa ajili ya watu. Kila jaribu linatengeneza ushindi kwako, linatengeneza hatua ya pili. Kwa hiyo ukisikia watu wanakusema vibaya, ujue ni wakati wa Mungu kwenda kuniinua, ni wakati wa Mungu kunipandisha, ni wakati wa Mungu kunipa namba ya pili. Sema amen. Piga Yesu makofi. Kuna watu ambao wanafurahia mapito yako. Wako watu wanaoshangilia wakati unapopitia, lakini yuko Mungu awezaye kukushika mkono wakati unaangamia. Yuko Mungu awezaye kukushika mkono wakati unateseka. Wako watu wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu ambia jirani yako, usiogope mapito ulionayo. Kila pito ulilo nalo, kila jaribu unalolipitia lina mlango wa kutokea. Unajua, wakati maadui zako wanashindana, lengo la adui ni kukushusha. Na kuna mahali na unafika unaona kama vile hili sishindi. Wakati unakata tamaa, Mungu anaagiza jeshi lake wakunyanyue ili usiangamie. Sijawahi kumwona na sitategemea kumwona mwenye haki akishindwa. Siku zote mwenye haki ni wa kushinda tu, ni wa kushinda tu. Sikiliza, Sauli alimfukuza sana Daudi, akapambana sana na Daudi, na Sauli alijua atamshinda Daudi, maana Sauli